Mizengo Pinda na mwenyekiti wa Baraza la Kilimo la Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson na Rais wa Mabunge Duniani, Waheshimiwa wawakilishi wa wakuu wa nchi na serikali mliopo nasi, Mheshimiwa Prosper Dodiko, Waziri wa Kilimo wa Jamhuri ya Burundi na mwenyekiti wa Shirika la Kahawa la Afrika, Inter-African Coffee Organization IACO, Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, Waziri wa Kilimo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waheshimiwa mawaziri wote toka G25 mlioko hapa, Balozi Solomon Rutega, Katibu Mkuu wa Shirika la Kahawa la Afrika na ujumbe uliofuatana nao, waheshimiwa wabunge wote mliopo hapa, makatibu wakuu, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na wakuu wa mikoa inayozalisha kahawa hapa Tanzania mliopo nasi hapa, mabalozi na wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, wawakilishi wa wakulima na wanaushirika wa kahawa mliopo nasi, wadau wote wa kahawa mliopo, ndugu waandishi wa habari, nataka nitambue itifaki yote iliyotambulishwa hapa, mabibi na mabwana. Nadhani ni mchana sasa, habari za mchana au bado ni asubuhi? Waheshimiwa viongozi, nafurahi sana kuwakaribisha nchini Tanzania kwa ajili ya mkutano huu wa tatu wa nchi 25 za wazalishaji wa kahawa barani Afrika, yani G25 African Coffee Summit. Nawashukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu kushiriki mkutano huu muhimu. Karibuni sana. Kwa namna ya pekee niwashukuru mawaziri kutoka G25 waliokutana jana na kuwa na mjadala mrefu na hatimaye kuja na declaration au azimio la Dar es Salaam kuhusu zao la kahawa. Tunawashukuru sana. Mabibi na mabwana, kusema ukweli, kahawa ni tamu sana na ni kinywaji ambacho kinatuliza akili. Kwa wale wanywaji wa kahawa kama mimi, asubuhi ukiamka kama ukupata kikombe, hujajisikia bado kama umeamka. Kwa hiyo ngoja nianze nacho kidogo. Sasa akili imekaa sawa. Lakini niseme kwamba takwimu zote zinaonyesha kwamba kila siku, kila siku watu wanakunywa vikombe vya kahawa takriban bilioni 3 dunia nzima. Na tunaposema vikombe, kuna vile vikombe kama hiki ambacho nimetumia hapa, kuna kikombe cha kawaida tunachokijua, lakini kwa sisi tuliofundishwa kahawa udogoni, tulifundishwa kwenye vikombe vidogo vile vya kahawa. Kwa hiyo vote ni vikombe bilioni 3 kwa siku duniani. Kati ya vikombe hivyo vipo vikombe vyenye kahawa nzuri inayozalishwa na wakulima wa Afrika, wengi wao wakiwa ni wakulima wadogo. Kwa heshima ya wakulima wa kahawa barani Afrika, naomba tusimame na tuwapigie makofi. Asanteni sana. Tukae. Hii ni ishara ya kuwashukuru. Tunawashukuru kwa jasho lao linaloleta tabasamu kote duniani kupitia kinywaji hiki kizuri cha kahawa. Asanteni sana wakulima wa kahawa barani Afrika. Ndugu zangu, licha ya changamoto mbalimbali zinazokabili zao hili la kahawa, lakini uhitaji wake mkubwa duniani ni fursa kubwa sana kwa bara hili ambako zao hili limegunduliwa. Nilikuwa namsikiliza naibu waziri mkuu wa Ethiopia na historia ya kugundulika kwa zao la kahawa, Alituambia mbuzi ndo alianza kula hayo matunda na yakamchangamsha, akawa anarukaruka kama amewin lottery. Nikasema he, kwa hiyo sote tumekuwa mbuzi sasa. Lakini tumshukuru yule mbuzi kwa kutugundulia kinywaji hiki kizuri. Kabla sijaingia hapa, niliingia kwenye maonyesho na nikaona kahawa inavyozalishwa, inavyoongezwa thamani na hadhi ya kahawa yetu barani Afrika sasa hivi ulimwenguni. Na niseme tu kweli kwamba huko nyuma kahawa yetu ilikuwa inakwenda ulimwenguni, inaongezwa thamani, inarudishwa kwetu, tunanunua ghali. Mpaka sasa hivi hali iko hivyo. Lakini nilichokiona kwenye maonyesho, sasa tunakwenda kushindana kwenye uzalishaji na uwekezaji, uongezaji wa thamani, value addition ya kahawa ndani ya bara la Afrika. Nimekuta vijana wametengeneza kahawa just like tunayokunywa ukiwa Ujerumani, ukiwa Uingereza, ukiwa wapi, pamoja na zile nakshi ya juu ya kikombe zile, vijana wetu wa Kitanzania wanatengeza pale nje. Lakini kubwa zaidi wamekuja mpaka na vile unavyoweka kwenye mashine unakamua unapata cappuccino, viko pale nje. Kwa hiyo tumefikia mbali ndani ya Afrika, vijana wetu sasa wanatuonesha njia, na sisi hatuna budi kuwapa nguvu na kuwapa ushirikiano wote ili waweze kuendeleza zao la kahawa. Lakini niseme pia kwamba mwezi Septemba mwaka jana nilifanya ziara mkoani Ruvuma, kusini mwa Tanzania. Nikiwa huko nilitembelea shamba la kahawa la kampuni ya Aviv, moja kati ya mashamba 50 makubwa zaidi nchini hapa Tanzania. Nikiwa shambani hapo nilishika reki na kushiriki zoezi la kuanika kahawa pamoja na wafanyakazi wa shamba hilo, na wengi wao walikuwa wanawake. Nikajua ile ni ajira ya wanawake, kwa nilikwenda kuwaunga mkono. Aidha, nilijionea mwenyewe jinsi uongezaji wa thamani unavyoweza kutoa fursa za ajira kwa vijana na wanawake wengi. Aviv walivutiwa na mazingira mazuri ya uwekezaji nchini hapa kwetu Tanzania, na sasa wanalima na kuongeza thamani zaidi ya tani 2000 za kahawa ya Arabica, na wanaajiri watu zaidi ya 4000 ikiwemo ajira za msimu ule wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Shamba hilo ni mfano mmoja tu kati ya mengi kwenye bara letu la Afrika wa namna uongezaji wa thamani unavyoweza kuongeza fursa za ajira kwa wanawake na vijana. Ni kwa msingi huo ninafurahi sana Tanzania kuwa nchi mwenyeji wa mkutano huu wenye kauli mbiu isemayo fungua fursa za ajira kwa vijana kupitia uimarishaji wa tasnia ya kahawa barani Afrika. Lakini nilipokuwa kwenye maonyesho pia nilifika kwenye banda la mkoa wa Mara, mkuu wa mkoa yuko na Kagera, ni Kagera, mkuu wa mkoa yuko hapa. Na katika banda lile nimekuta programu ya vijana. Tanzania tuna mradi mkubwa tunaita BBT, Build Better Tomorrow for Youth. Kwa hiyo nimekuta programu kubwa ya mkuu wa mkoa, ametengeneza ardhi ya kutosha, amewapa vijana 300, kila kijana eka moja, anawapa seedlings, anawapa mbolea, amechimba visima kwa ajili ya irrigation, amewapa kila kitu. Kwa kazi ya vijana wale ni kupanda, kulea miche, kupalilia na kuja kuvuna baadaye na kufaidi matunda yale. Hii ndiyo njia ya kuwashirikisha vijana kwenye zao la kahawa. Sasa tuko tayari kufundisha nchi nyingine mpango huu wa BBT ili vijana wengi zaidi wa Kiafrika waweze kuingia kwenye uzalishaji wa zao la kahawa. Na kwa Tanzania hatuko tu kwenye kahawa, tuko kwenye mahindi, tuko kwenye sunflower, tuko kwenye asali, honey, tuko kwenye fisheries kote, na tuko kwenye livestock. Kote BBT inafanya kazi kwa vijana.
Sasa niwapongeze wote waliofanya maandalizi ya mkutano huu. Niwapongeze pia waheshimiwa mawaziri wa kilimo kutoka nchi wanachama wa IACO na Secretariat ya IACO kwa kazi mnayoendelea kuifanya katika kuchochea maendeleo ya sekta ya kahawa katika nchi zetu. Waheshimiwa viongozi, pamoja na jitihada tunazozifanya kuinua sekta hii, bado kama walivyosema mawaziri mbalimbali na naibu waziri mkuu wa Ethiopia, sekta hii bado inakabiliwa na changamoto ambazo baadhi zimekwisha tajwa na wazungumzaji walionitangulia. Mimi nitajielekeza kwenye zile ninazozichukulia kama changamoto za kimkakati, kisha nitaeleza ni nini mkutano huu unaweza kufanya kuimarisha tasnia ya kahawa. Kwanza, Afrika imepoteza hadhi yake kwenye sekta ya kahawa duniani. Katika miaka ya 60, 1960, uzalishaji wa kahawa kwa Afrika ulifikia wastani wa asilimia 25 ya uzalishaji wa kahawa duniani. Share of production for Africa was 25% of the total coffee production in the world. Hivi sasa uzalishaji wetu umeshuka hadi kufikia asilimia 11 ya kahawa yote inayozalishwa duniani. Tumeshuka licha ya soko la kahawa yote inayozalishwa duniani. Tumeshuka licha ya soko la kahawa duniani kuendelea kukua na nchi mbalimbali kuendelea kuongeza uzalishaji kwa kasi zaidi. Manufaa na fursa tunazopata ukilinganisha na maeneo mengine pia yameshuka. Hakika tunahitaji kuongeza uzalishaji na kurejesha nafasi tuliyokuwa nayo huko nyuma katika biashara ya kahawa duniani. Lakini moja katika sababu iliyosababisha tushushe uzalishaji Afrika imetajwa na wasemaji wengi kwenye endorsement statements zao kwamba ni kupanda na kushuka, fluctuation ya bei ya kahawa yenyewe. Tulifika pahali wakulima wetu hasa hapa Tanzania walikata tamaa kabisa kulima kahawa, wakatoa mikahawa shambani na wakaweka mazao mengine. Lakini kama mlivyoona kwenye documentary, hatua mbalimbali zimechukuliwa na sasa tumerudisha wakulima kwenye zao la kahawa na bei kama mlivyoona zimeweza kupanda, na sasa kuna furaha kubwa kwa wazalishaji wa kahawa.
Have seen.
Changamoto ya pili ni kahawa kutoongezwa thamani barani Afrika. Tunalima, tunaiuza raw. Inakokwenda huko inaongezwa thamani, halafu tunarudishiwa very well packed, tunanunua kwa bei kubwa. Sasa hili nalo ndio la kufanyia kazi sasa hivi. Tumeanza kama nilivyosema kwenye maonyesho, tumeona kuna Tanita Coffee tayari wana engeza thamani, wana pack vizuri kwenye makopo na wanauza nje. Kuna Cafe Coffee wanatengeneza vizuri, wanauza nje. Kuna maeneo kama matatu, kuna Amim Amza na yeye naye anapaki vizuri na anauza nje. Kwa hiyo tumeanza, lakini bado serikali zetu zinataka kufanya jitihada kubwa, zinatakiwa kufanya jitihada kubwa kuwapa nguvu wazalishaji na wanaongeza thamani ili wafanye kahawa zinazoshindana ulimwenguni na waweze kuuza nje kwa kiasi kikubwa. Tageti yetu kama Tanzania tumesema ifikapo mwaka 2030 angalau asilimia 20 mpaka 25 ya kahawa tunaozalisha tutakuwa tunaifanyia processing hapa ndani. Sasa hii ina athari kubwa hii ya kwamba tunauza raw kahawa nje. Tunasafirisha kazi pia za vijana wetu, kwa sababu tunaowapelekea wanakwenda kuajiri vijana wao, wanapata kazi. Sisi tunabakia tu vijana wetu wanakimbia mashamba, kwa sababu kazi ya kulea mikahawa na kuchuma kahawa, kuianika mpaka ikauke, nayo ni ngumu kabla kupata teknolojia ya kukaushia na kufanyia mambo mengine. Kwa vijana walikuwa wanakimbia mashambani. Sasa hivi tunavyowarudisha, hatuna budi kuweka nguvu na kufanya sekta ya kahawa ikue na tuweze kuwa washindani kule duniani.
Nilisema ile ya kupeleka kahawa nje ina athari kubwa, kama alivyotukumbusha mzee wetu Rais Yoweri Museveni wa Uganda kwenye mkutano uliopita wa jukwaa hili uliofanyika Kampala, kwenye mnyororo wa thamani wa kahawa duniani unaokadiriwa kufikia dola za Marekani bilioni 500, Afrika inaambulia asilimia 0.5. 0.5 ya bilioni 500 ya biashara ya kahawa duniani, yaani takriban dola za Marekani bilioni 2.5. Kwa maneno mengine, zaidi ya asilimia 90 ya mapato yanayotokana na kahawa inayozalishwa katika bara la Afrika inakwenda nje ya bara letu la Afrika. Wazalishaji ni sisi, lakini faida inakwenda kwengine, na sisi tunabakia Afrika kama shamba tu, kwamba kuna watu kule wana shamba lao Afrika, kazi yetu ni kuwalimia, kuwavunia, tuwapelekee wafanye processing alafu waturudishie, kama tunavyofanya kwenye pamba na mazao mengine. Kwa hiyo hii inabidi tuitazame vizuri kama Waafrika na lazima tubadilike. Changamoto hii ni ya kimkakati. Kwa hiyo sioni namna tunaweza kutatuliwa bila maamuzi yetu na jitihada zetu za pamoja kama hivi tunavyofanya. Changamoto ya tatu ni kiwango kidogo cha biashara baina ya nchi za Afrika zenyewe. Licha ya kundi letu hili kuwa wazalishaji wakubwa wa kahawa na zaidi ya asilimia 90 ya kahawa hiyo kusafirishwa nje ya Afrika, ukweli pia ni kuwa zipo nchi kadhaa barani Afrika ambazo ni waagizaji wakubwa wa kahawa ndani ya Afrika yetu, lakini trading haifanywi kati ya nchi zetu za Kiafrika. Trading ni kwamba nchi za Afrika tunazalisha, tunapelekea matajiri, wanaongeza thamani, wana process, alafu nchi zetu za Afrika zinaagiza kutoka kule kwa wingi sana. Sasa hapo tumepoteza fursa nzuri sana ya kiuchumi ndani ya bara letu. Ni vyema tukakaa na kufikiria jinsi ya kuzalisha kahawa, kuiongezea thamani na tukauziana baina yetu. Sasa hapa kama Waafrika, lile azimio letu la biashara huru kwa Afrika, hapa lazima tusimame vizuri, tulifanyie kazi na tuweze kuuziana wenyewe ndani ya bara la Afrika. Nchi za Afrika zinazoagiza kahawa yao kutoka nchi za nje au nchi nje ya bara la Afrika takriban magunia milioni 12.3, sawa na asilimia 12 ya kahawa yote iliyoongezewa thamani duniani. Hivyo ni dhahiri kuwa pamoja na soko la kahawa duniani naloendelea kukua, pia lipo soko zuri la kahawa iliyosindikwa katika bara letu la Afrika ambao tunaweza tukalitumia na tukafanyiana biashara. Waheshimiwa viongozi, licha ya changamoto hizo, faraja ninayoipata ni kwamba tayari tumeanza kupiga hatua katika kukabiliana nazo. Moja, tumeanzisha jukwaa hili la wakuu wa nchi kuangazia uendelezaji wa tasnia ya kahawa, hususan katika kipindi hiki ambacho zao hili linakabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Pili, tumefanikiwa kuingiza zao la kahawa kwenye mazao ya kimkakati ya Umoja wa Afrika. Hizi ni hatua muhimu katika kuanza kurejesha hadhi ya Afrika kwenye tasnia ya kahawa, na huu ni mwanzo tu. Tuna mengi ya kufanya ili kweli kurudisha hadhi yetu katika uzalishaji wa zao la kahawa. Sasa katika kuendelea kukabiliana na changamoto nyinginezo, tunahitaji dira na mkakati ya kurejesha hadhi ya zao la kahawa barani Afrika. Ninaamini jukwaa hili lililoanzishwa kwa ajili ya kutuwezesha kuunganisha nguvu katika kukabiliana na changamoto zinazotukabili katika sekta ya kahawa barani Afrika ni nyenzo sahihi ya kutufikisha huko tunakotaka kwenda. Ni kwa msingi huo napendekeza tuazimie kuwa ifikapo 2035 nusu ya kahawa inayozalishwa barani Afrika iongezewe thamani hapa hapa Afrika kabla ya kuuzwa ama ndani au nje ya nchi. Pamoja na kwamba declaration imeshasainiwa, Lakini hii nadhani itapata nafasi kwenye hiyo declaration. Kwa nini ninasema hivi? Nasema hivi kwa sababu takwimu zinatuonesha kuwa manufaa zaidi ya zao hili yapo kwenye mnyororo wa thamani mzima kuliko uzalishaji. Kwenye uzalishaji pesa ni ndogo sana. Nilikuwa nazungumza na kijana wangu wa Cafe Coffee, akaniambia mahesabu yake. Anaponunua, kuzalisha, kununua na kuanza processing, gharama yake inakwenda kama $5 kabla hajaanza processing. Anapofanya processing na kupaki vizuri kwenda kuuza, pack moja ya kama nusu kilo anakwenda kuuza kwa 60,000 shillings, ambao ni mara mbili sijui ya fedha aliyo gharama ya kwanza ile ambayo inakwenda kwa mkulima. Yeye ame add value, ame process, ameweka packing, anauza mara mbili ya gharama ya mkulima aliyetoka jasho kulima, kupalilia, kumaintain shamba, kuvuna, kukausha mpaka akamuuzia yeye. Yeye anapata mara mbili zaidi. Na vivyo hivyo wenzetu ndio wanavyopata zaidi kuliko sisi tunaolima. Kwa hiyo hiyo faida, hiyo gap lazima ibakie hapa Afrika. Lakini pamoja na uzalishaji wa kahawa, pamoja na kahawa iliyosindikwa, kuna bidhaa nyingine ambazo zinatokana na zao hili. Na nilipokuwa kwenye maonyesho pale, nimeona kwa mara ya kwanza Aviv wamechukua maganda ya kahawa, wameya process, na sasa sijui wanaita, kuna jina wanaita Kasmara tea kama hivi, na wanasema hiyo chai inapendwa sana huko nje. Kwa hiyo badala ya ile tulivyokuwa tukifanya maganda ya kahawa, tukisha kuvuna tunabangua, tuna process, tunauza mbegu za kahawa au zile ya mbegu za kahawa, alafu maganda tunayatupa, yanaoza, yanakuwa mbolea shambani. Sasa hivi maganda yale yale yanakuwa processed, yanakuwa byproduct nyingine ndani ya zao la kahawa. Kwa hiyo tuna kazi na tuna faida kubwa tutakapoweza kuongeza thamani vizuri kwenye zao la kahawa. Lakini tunaweza kupata pia mbolea kwa yale mabaki yatakayobaki baada ya kutoa hilo zao la chai. Lakini pia kahawa ni vipodozi. Sasa hivi ukiangalia mitandao, kila mrembo au kila mwenye kampuni ya urembo, zao la kwanza kahawa, la pili asali, la tatu maziwa. Wanasema changanya paka usoni, sugua mwilini, utakuwa nyororo. Kwa hiyo kahawa ni kipodozi pia, ni kipodozi pia. Lakini wengine waliofanya research zaidi wanazalisha mpaka dawa za wadudu kutokana na mabaki ya kahawa. Pia tunaweza kupata bidhaa kama vile dawa za mbu kutokana na mabaki ya kahawa, karatasi na penseli, nikitaja kwa uchache. Pencils hizi zina wataalamu wanatengeneza kutokana na mabaki ya kahawa. Kwa hiyo tukiweza kufanya yote hayo ndani ya bara la Afrika, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana na tutakuwa tumefaidi na zao letu la kahawa. Kwa hiyo kuendelea kusafirisha kahawa ghafi ni kuendelea kusafirisha ajira za vijana wetu ambazo tunazihitaji sana ndani ya bara letu. Lakini pia ni kujikosesha mapato zaidi ambayo tunahitaji kwa maendeleo ya nchi zetu. Zaidi ya hapo ni kuendelea kumfanya mkulima abaki kwenye ombwe la kukosa soko la uhakika. Na hii ni moja kati ya changamoto iliyozungumzwa hapa. Kwa nazungumza na waziri wa Burundi, na sasa sisi tunazalisha lakini hatuna soko la uhakika. Kahawa yetu inakuja inanunuliwa na middleman, yeye ndio anakwenda kuuza, anapata faida. Mkulima anapata pesa ndogo sana. Hili ni eneo jingine. Mnaweza mkafanya ushirika Burundi na Tanzania, mkaleta kahawa yenu Tanzania, tukaingia kwenye soko kwa pamoja, mkapanda na nyinyi kwenye bei ya mkulima. Kwa hiyo kupitia umoja wetu huu faida nyingi tu tunaweza kuzipata. Ndugu zangu, upo msemo wa kale unaosema wema huanza nyumbani. Ni vizuri tukaanza na soko la kahawa lililopo Afrika.
Na hapa naona mabalozi wa UAE, naona mabalozi wa Saudia, naona mabalozi kutoka nchi mbalimbali za Kiarabu, na hawa ndio wanywaji wakubwa wa kahawa na wanaagiza kahawa nyingi kutoka nje. Kwa hiyo mabalozi, tutagonga milango yenu ili tupate soko la kahawa. Kwa upande mwingine, kama nchi wanachama wa Umoja wa Afrika, tuharakishe utekelezaji kamili wa mpango wetu kama nilivyosema wa ACFTA, lile soko huru la Afrika, ili zao la kahawa nalo lipate kuingia kwenye yale mazao ambayo yamepata nafasi ya kuingia kwenye soko hilo. Sasa ili maazimio yetu yawe na ufuatiliaji mzuri, ni vyema Secretariat ya IACO iweke utaratibu wa kuandaa ripoti ya utekelezaji, progress report, wa makubaliano tutakayoyafikia hapa Dar es Salaam, lakini si tu ya Dar es Salaam, ya Uganda. Mwaka jana au mwaka juzi au sijui mwaka jana tumekubaliana nini na tumetekeleza nini. Azimio la Dar es Salaam, kuna a number of agreements zimefikiwa hapa. Tutakapokwenda Ethiopia 2027, lakini kabla Ethiopia kuwe na progress reports zinatoka, tunakwendaje, tunafikiaje. Hivyo ndivyo tutaweza kutekeleza vizuri maazimio tunayoyafikia. Vinginevyo yatakuwa ni maazimio na maazimio na pale kwenye makabati yetu hayana utekelezaji. Kwa hiyo niombe sana Secretariat ichangamke kwenye reporting, lakini evaluation and monitoring pia ya yale tuliyokubaliana. Ndugu viongozi, ni wazi kwa uwepo wa soko la uhakika utarahisisha kazi ya kuchochea uzalishaji zaidi wa kahawa. Ni muhimu IACO iwe mstari wa mbele katika kufanya tafiti na kubadilishana uzoefu katika kukabili changamoto zinazoathiri uzalishaji. Kwa upande wetu, serikali ya Tanzania, sisi tunalenga kuongeza uzalishaji, kuongeza ubora na kuhakikisha kahawa yetu inaweza kushindana katika soko la kimataifa. Miongoni mwa mikakati yetu ni pamoja na kuwezesha wakulima wadogo kupata mbegu bora za miche ya kahawa na kuhimiza uboreshaji wa mashamba ya zamani. Amesema hapa mmoja, nadhani Ethiopia, kwamba moja kati ya changamoto ya Afrika, ulimaji wa kahawa uko kwa wale watu wenye umri mkubwa, wazee, aging farmers ndio wanashughulikia kahawa. Sasa hatuwezi kuendeleza ili soko ili zao kama tutawaachia wazee kuendelea na hiyo. Lakini jengine ni utoaji wa ruzuku ya mbolea kwa wakulima wa kahawa, kuwezesha utafiti wa kahawa ili kupata suluhu za kukabiliana na changamoto kama vile magonjwa ya kahawa na mabadiliko ya tabia nchi. A big issue, climate change. Lazima researchers wetu waje na mbegu ambazo zinakwenda kustahamili, zinakuwa na resiliency na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini jengine ni kuimarisha utoaji wa huduma za ugani, extension farmers services, na kuhamisha au kuhamasisha masoko maalum ya kahawa endelevu. Ili tuweze kufanya yote haya, tuliongeza bajeti ya Wizara ya Kilimo mara tatu kutoka dola milioni 107.9 mwaka 2021 na sasa tuko kwenye milioni 473.3 mwaka huu uliokwisha wa 2024. Probably bajeti ya mwakani tunakwenda kuongeza pia bajeti kwenye sekta ya kilimo. Na hii yote ni kuonesha kwamba kweli kilimo ndio inashikilia uchumi wa nchi yetu, sababu ni mazao tofauti tofauti. Tuna kahawa, tuna pamba, tuna korosho, tuna mpunga, tuna mahindi. And nowadays in Tanzania we don't have cash crops na food crops, zote ni cash crops. Mpaka mpunga sasa Tanzania ni cash crop, mahindi ni cash crop, mbaazi, guinea peas ni cash crop, na tunapata bei nzuri kwa wakulima wetu. Waheshimiwa, safari ya kahawa ilianza barani Afrika, lakini tunaamini safari hiyo haijafika mwisho. Nasi tuliopo hapa tuna mchango wa kutoa kwenye safari hiyo.
Kama ilivyosemwa vyema kwenye endorsement statements za nchi zilizozungumza hapa, ambazo ni tulianza na Kenya, alafu tukaenda Uganda, Rwanda, Togo na Ethiopia. Ni statement za marais wao ambazo wamezisoma na zimeendorse vizuri declaration. Hasa kuimarika kwa tasnia hii kutaleta mageuzi makubwa kwenye mnyororo wa thamani wa kahawa barani Afrika, kutavutia vijana wengi zaidi kwenye fursa za kahawa na kutakuza utamaduni wa kahawa barani Afrika ambao unajumuisha matumizi ya kahawa iliyosindikwa barani Afrika. Nilikuwa nasikia wasemaji wanasema tuhamasishe unywaji wa kahawa, tuhamasishe unywaji wa kahawa. Mimi nataka kusema tukizalisha kahawa, tukiprocess vizuri, ikaleta harufu na ladha, watu watavutika tu kunywa kahawa. Watavutika wenyewe tu kunywa kahawa. Huwezi kumlazimisha mtu wewe acha maziwa kunywa kahawa au weka maziwa na kahawa. Atavutika tu, whether anataka chungwa, anataka ya maziwa, lakini kama ipo itanywewa. Kama ipo itanywewa. Mfano mdogo ni kwamba bara la Afrika hili madawa ya kulevya haikuwa kazi yetu, wala haikuwa utamaduni wetu kabisa kabisa. Tulikuwa tuna madawa yetu ya asili huko mirungi, sijui nini, kungumanga, hayo ya asili huko. Lakini walipotupenyezea maheroin na makokeni, watoto wetu wametumia. Sasa as long as supply ipo, basi demand itakuwepo. Kwa na sisi kama tutazalisha kahawa na tutaifanya iwe nzuri, basi demand ya ndani itakuwepo. Kwa tuongezeni jitihada kwenye uzalishaji na kufanya liwe zao zuri na zao la kuvutia. Na hivyo ni matumaini yangu kuwa mkutano huu utaunga mkono lengo la kuhakikisha tunaongeza thamani kwenye 50% ya kahawa yetu na kuitaka yako kufanya utafiti na tathmini katika zao hilo. Kwa pamoja tunaweza kuboresha maisha ya wazalishaji wa kahawa na familia zao, kufungua fursa kwa vijana wetu au vijana wengi. Na nataka niwaambie hapa, huko nyuma tulivyokuwa tunazalisha kahawa angalau kwa hiyo 25%, wengi tuliomo humu ndani tumekwenda shule kwa fedha ya kahawa. Wengi wetu humu ndani tulikwenda shule kwa fedha ya kahawa. Kahawa ilivyoshuka bei na ikakosa thamani, tukashifti kwenye mazao mengine. Kwa hiyo tunaweza kurudishia thamani na vijana wetu wakapata matunda ya zao la kahawa, aidha kwenda shule au kwenye maeneo mengine, na kurejesha pia hadhi yetu kwenye tasnia ya kahawa duniani. Sasa ninapohitimisha, kwa mara nyingine tena niwakaribishe wageni wote waliotoka nje ya Tanzania, niwakaribishe hapa Tanzania. Mpo Dar es Salaam, ni matumaini yangu mmezunguka kwenye vichochoro vya Dar es Salaam, mmeiona Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam peke yake sio Tanzania. Ndio Tanzania kwa sababu watu wa mikoa yote ya Tanzania wako hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Dar es Salaam ndio Tanzania. Lakini kwa sababu mmetumia tiketi kuja na kupata tiketi nyingine kuja huku ni gharama nyingine, tumia wakati huu ambao upo Tanzania. Nenda kachungulie Ngorongoro, ni masaa machache tu hapa Arusha. Lakini Serengeti pia ni masaa machache. Ede unaweza kwenda ukaona na kurudi. Lakini unaweza kucross kwenda Zanzibar ukaiona Zanzibar. Ni masaa 1.5 kwa boti, 30 minutes kwa ndege. Nenda kaone Zanzibar na urudi, ili ukirudi useme nilikwenda Tanzania. Bila kuona hayo mambo bado hujafika Tanzania. Sasa baada ya kusema hayo, niseme kwamba mkutano huu wa summit wa zao la kahawa kwa nchi 25 za Afrika sasa umefungwa rasmi, lakini niwatakie pia mkutano mwema. Nimeambiwa mikutano inaendelea, private sector inaendelea, lakini na wale researchers and scientists wanaendelea. Kwa niwatakie mikutano mema ya private sector na ule mkutano wa scientists kwenye zao la kahawa. Niwatakie na nyinyi majadiliano mema. Baada ya kusema hayo, niwatakie pia Ethiopia Matayarisho mema ya mkutano wa 4 wa G25 wa zao la kahawa. Baada ya kusema hayo, nimwombe Mwenyezi Mungu aibariki Afrika yetu, Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, na asanteni sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.